Karibu sana mtazamaji wa VOT Media na kuletea sports update kutoka hapa hapa mjengoni, na ikiwa michuano ya AFCON bado inaendelea huko nchini Ivory Coast, na kuletea matokeo ya michezo ya leo kati ya Cape Verde pamoja na Mauritania, lakini hali kadhalika mchezo wa usiku wa saa 5 ya tarehe 29 mwezi Januari 2024, mchezo ambao umepigwa mpaka kuelekea siku ya leo tarehe 30 Januari mwaka huu 2024. Ilikuwa ni mchezo wa kuvuta shika nguo kuchanika kati ya timu ya taifa ya Ivory Coast, Cote d'Ivoire ambao walikuwa wanakipiga dhidi ya wenyeji wao Senegal. Senegal walikuwa ndo wenyeji wa mchezo wa usiku wa leo, lakini tunatambua kwamba michuano hii inapigwa pale pale nchini Ivory Coast. Sasa katika michezo hiyo yote miwili, nikianza na ule mchezo uliopigwa saa 2 za usiku kati ya timu ya taifa ya Cape Verde na timu ya taifa ya Mauritania, hatimaye timu ya taifa ya Cape Verde wameiondosha katika michuano hiyo ya AFCON timu ya taifa ya Mauritania na wenyewe kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo pia timu hiyo imeshinda bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Mauritania. Ilikuwa ni mchezo mzuri by the way, lakini ndio hivyo bwana, wakali kutoka huko Cape Verde wakafanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali. Ni hatua adhimu kweli kweli zinachezwa timu saizi timu, kumbuka saizi timu zipo katika michuano hii kwa hatua ya 16 bora. Kwa hiyo zinatafutwa timu 8 ambazo zitaenda kwenye hatua ya robo finali. Just imagine, wanachukuliwa timu 8, mataifa 8 pekee katika mataifa yote barani Afrika. Lakini katika ule mchezo ambao umepigwa sasa saa 5 za usiku kati ya mwenyeji wa nchi hiyo, namzungumzia Ivory Coast, Cote d'Ivoire, walitanguliwa dakika ya pili tu ya mchezo Senegal kupitia mshambuliaji wao Habibu anaitwa Habibu Diallo, alipata assist kutoka kwa Sadio Mane, akatia kambani mpira ule pale, akimfunga golikipa wa timu ya taifa ya Ivory Coast Fofana. Sasa lakini mchezo huo ukachezwa kwa kipindi cha kwanza ukamalizika kwa bao 1-0, lakini walipoingia kipindi cha pili Ivory Coast walionekana kuimarika na kuwa bora zaidi katika mchezo huo hapo, wakasawazisha mpira huo kwa mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty ambao ulipatikana mara baada ya mshambuliaji wa Ivory Coast kuchezewa ndivyo sivyo na goalkeeper wa timu ya taifa ya Senegal, namzungumzia Edouard Mendy, golikipa huyo hapo wa timu ya taifa ya Senegal. Mchezo umepigwa mpaka muda wa ziada, kwa maana ya kwamba dakika 90 za mchezo zilimalizika timu zote zikiwa suluhu kwa bao 1-1, lakini ilimlazimu sasa mwamuzi wa mchezo huo kupeleka mpaka extra time, dakika 30 za ziada. Mchezo umepigwa kwa dakika 120, hatimaye pia kutamatika kwa suluhu ya bao 1-1, ambapo ikalazimika pia kuenda mchezo huo kuamuliwa kwa hatua ya mkwaju wa penalty. Mikwaju ya penalty yote mitano kwa timu zote ilipigwa, lakini Ivory Coast walishinda magoli yote matano. Lakini ukiangalia kwa wenzetu wa mabingwa watetezi wa kombe hilo la AFCON, nazungumzia timu ya taifa Senegal wakiongozwa na Sadio Mane na wenzake, kuna mastaa kama vile kina Koulibaly, lakini pia golikipa wao Edouard Mendy. Wana wachezaji, kikosi kina wachezaji wakubwa kweli kweli ambao wanahusika pia katika soka la kulipwa la kimataifa, wengi wao wakionekana pia kukipiga katika bara la Asia pamoja na bara la Ulaya. Sasa walilazimika kutolewa katika mikwaju ya penalty kwa mabao 5-4. Sasa timu ya taifa ya Ivory Coast imetinga hatua ya robo finali baada ya ushindi wa leo. Ivory Coast sasa wanasubiri mshindi kati ya timu ya taifa ya Mali ambapo pia anatoka goalkeeper wa Young Africans, namzungumzia Djigui Diarra, lakini pia wanacheza na Burkina Faso ambapo anatoka pia mshambuliaji wa klabu ya Yanga kutoka hapa hapa nchini kwetu Tanzania, namzungumzia Stephen Aziz Ki. Sasa tutaenda kujua kati ya timu ya taifa ya Mali au timu ya taifa ya Burkina Faso, nani ataenda kucheza dhidi ya Ivory Coast ambaye ni mshindi katika mechi ya leo dhidi ya Senegal. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni update za michezo kupitia hapa hapa VOT Media. Na kusihi zaidi uweze kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media, lakini Facebook tunapatikana @VOT Media TZ. Asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion pamoja na Nyota Driving School, wanatupatia nguvu ya kukusogezea hizi update usiku wa leo. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.